Na watu watatu wamekufa na wengine watatu kujeruhiwa katika matukio mawili ya nyumba kuteketea kwa moto pamoja na kupigwa na radi, matukio yaliyotokea katika wilaya za Kwimba na Sengerema mkoani Mwanza.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa polisi wameanza uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto ulioteketeza nyumba hiyo katika mtaa wa Ngumo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Ngumo mjini Ngudu wilayani Kwimba mkoani Mwanza baada ya nyumba walimokuwa wamelala kuteketea kwa moto. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema jeshi la polisi linafanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia Alhamisi.
Iliungua moto na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi ya mtu mmoja. Watu waliofariki anaitwa Jacqueline Machimu, yani miaka 38, Msukuma, lakini shughuli anayoifanya ni PS katika hospitali ya wilaya ya Ngudu, lakini pia mtoto wake anayejulikana kwa jina la Juliana David alikuwa na miaka 4. Mpaka sasa hivi tutafanya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto ule.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea hali ilivyokuwa.
Nilifanikiwa kuingia chumbani walipo wahusika wa hilo anga. Kufika kukawa kuchukua mmoja na mimi nikazidiwa, moshi ulikuwa mkali sana, nikatoka nje, pumzi ilikuwa na mimi kata. Hatimaye nikarudi awamu ya pili tena nikafanikiwa kumtoa mmoja ambaye ni Jessica.
Nikamkuta Jackie amekufa na mtoto. Kwa kweli mimi sina hata la kusema jamani. Yaani kwa kweli sina la kusema, ila mimi nimesikitishwa mno.
Katika tukio jingine, mtu mmoja amepoteza maisha na wengine wawili kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi katika kijiji cha Isenyi, halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema.
Ghafla ikapiga radi, ambayo radi hiyo iliweza kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja ambaye tuliweza kupata jina lake, alikuwa anamuita Charles Samson, yeye ana miaka 14, ni Msukuma ambaye alikuwa na hao wenzake, na vile radi hiyo ikaweza kusababisha watoto wawili kupata majeraha.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi wilayani Nyamagana linamshikilia raia mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Asia Ismail, maarufu kwa jina la Hapendeki Katembo, kwa tuhuma za kuiba watoto watatu. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema tukio hilo limetokea Oktoba 18 mwaka huu katika eneo la Shede, kata ya Mkuyuni, jijini Mwanza.
Baada ya kuwachukua watoto hao akawa anakwenda nao. Kwa hiyo alikwenda kama mita kati ya 50 na 70 kutoka pale anaondoka nao. Kwa hiyo mama akatoka na kwenda kuona ni kweli watoto wanakwenda, yule mama akapiga mayowe. Kwa hiyo wananchi wote wakakusanyika walikuwa pale na kwenda kumfukuzia yule mama.
Wazazi na walezi wa watoto hao wanaelezea namna walivyofanikiwa kuwaokoa watoto hao.
Kwa hiyo ikabidi nichukue hatua tu ya kulazimisha kumfungua mtoto wangu mgongoni. Nikawa nimemshusha. Baada ya hapo wajumbe wakawa wamefika, wakawa wamemkamata na kumpeleka kituoni.
Nikiripoti kutoka Mwanza, Reginald Ndesika, TBC.